Karibu Tuzo Online.
Kama Elia Mpanzu anafanya kazi Simba akiliko Yanga, na yule anafanya kazi Crown akiliko Yanga.
Kumbe
Diarra sio Yanga, tusidanganyane. Kama Pedro ataendelea kuwa kocha wa Yanga, mimi nitaama. Mambo ni mengi sana.
Eh?
Elia Mpanzu Kibisawala.
Eh?
Elia Mpanzu mchezaji tulioambiwa atajiunga na Yanga,
Kiko wapi?
mchezaji ambaye yalizungumzwa mengi, hatimaye leo ameendelea kusalia Msimbazi. Kwanza niwapongeze uongozi wa Simba, kitu wanachokifanya kila klabu duniani inafanya. Usajili wa kwanza ni wa yule mchezaji bora aliyowepo ndani ya timu.
Umbakishe.
Usajili wa pili ni kutafuta mchezaji atakayekuja kumsaidia mchezaji wa ndani. Hapa Simba kwa lugha nyepesi wamechanga karata zao na wamepata dume.
Simba kumbakisha Elie Mpanzu.
Wamechanga karata zao na wamepata dume.
Kwa nini?
Elia Mpanzu ni mchezaji ambaye msimu uliopita alikuwa na mchango mkubwa sana kuwapeleka Simba fainali kombe la Afrika. Mimi nilimsema sana, nilizungumza sana na stori zikaenda mbali kumfanyia ushindani na mchezaji mwingine, lakini mimi niliamini ubora wake. Kipindi cha kati Elia Mpanzu aliporomoka, inawezekana kwa situation ya timu nzima ndio iliyopelekea Elia Mpanzu kuporomoka. Now Mpanzu is back
Elie Mpanzu amerudi
kwenye ubora wake. Simba ni wajanja sana, wajanja sana. Yaani leo Simba ina Innocent Yaura, si ndio? Ina Libasse Gueye, ina Clatous Chota Chama, alafu Elia Mpanzu anatokea benchi,
Maswali ya kujiuliza.
alafu Elia Mpanzu anaongezewa mkataba. Mabibi na mabwana, Simba wamedhamiria msimu huu,
Mabibi na mabwana,
Simba wamekusudia msimu huu.
unafikiri ni kwa nini maneno baada ya kuwa mengi kwamba Elie Mpanzu ameshuka kiwango, wachambuzi, mashabiki wa soka wakaanikiza, kushinikiza, lakini Simba hawakuwa na wasiwasi, wakaamua kuongeza kandarasi nyingine?
Kuna nyakati unaweza ukamwona mchezaji ameshuka kiwango kwa sababu ya timu pia kushuka kiwango. Leo tunamuona Elia Mpanzu ni lulu kwa sababu timu imeimarika kwa kiasi kikubwa, na hili litakuwa ni funzo sana kwa wapinzani. Mchezaji ambaye unamuona ana impact kubwa kwenye timu, huwezi ukamwacha kirahisi. Singano rafiki yangu, mimi naupongeza uongozi wa Simba kwa kumwamini na kuamini Elia Mpanzu ataendelea kusalia ndani ya Simba Sports Club.
Rais Mohamed Dewji ni kama amehusika kwa kiasi kikubwa sana kumbakisha Elie Mpanzu Kibisawala. Mara ya kwanza alikuja kwa dhamana ya try again, lakini kwa hivi sasa inaonekana yupo chini ya Mohamed Dewji.
Nimpongeze. Unajua baadhi ya mashabiki wa Simba wamzungumzi sana tajiri, lakini tajiri wao kuna engo anawafikisha. Tajiri wao anataka kuwafikisha Simba kwenye nchi ya ahadi, na uwezo ukachukua ubingwa bila kuwepo na wachezaji kama kina Elia Mpanzu.
Mohamed Dewji.
Ndio maana nikasema msimu huu kuna kila dalili, kuna kila sababu kuiona Simba inakwenda kuraizi kwenye ubingwa wa ligi kuu. Wakichanga karata zao vizuri, wakiamini wanachokiamini, basi kuna uwezekano story ikabadilika mwisho wa msimu.
Kwa nini Young Africans walianikiza na kusema kwamba Elie Mpanzu atavaa jezi ya kijani na njano? Hizi propaganda zilikuwa ni kumtoa Elie Mpanzu kwenye mchezoni.
Elia Mpanzu ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji mzuri. Ukiona mchezaji mpaka anatakiwa na Yanga, mchezaji huyo ana kitu.
Na bahati nzuri, na hapa niwapongeze sana Simba, moja ya timu ambayo kwenye mkakati wa usajili wanacheza sana karata zao vizuri. Yaani leo ukiwazungumzia baadhi ya wachezaji ambao wametusaidia kama Yanga kupata ubingwa, basi huwezi ukaacha kuitaja Simba Sports Club. Unapozungumzia ubingwa wa Yanga utamgusa Patrick Israeli Mwenda, ametoka Simba. Unapozungumzia ubingwa wa Yanga huwezi ukaacha kumtaja Clatous Chota Chama, ametoka Simba. Unapozungumzia mafanikio ya Yanga huwezi ukaacha kumtaja Ibrahim Ajibu, alitoka Simba. Jonas Mkude alitoka Simba. Mohamed Hussein Tshabalala alitoka Simba. Kwa tafsiri hii ni rahisi sana kusema Simba kuna namna wanatengeza chuo chao cha wachezaji wa mpira.
Wachambuzi waliibuka, haswa Hans Rafael aliibuka na kusema Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye yupo Simba lakini ana mapenzi na Yanga. Ni kama Simba wamewafunga midomo wachambuzi kwenye hili swala la Elie Mpanzu.
Na mimi nakuongezea, Rafaeli anafanya kazi Crown lakini akili yake iko Yanga.
Kumbe kwa ni kama Elie Mpanzu tu alivyomsema yeye.
Yaani hiyo ni exchange. Kama Elie Mpanzu anafanya kazi Simba akili iko Yanga, na yule anafanya kazi Crown akili iko Yanga.
Kumbe
Lakini ndio sifa za mchezaji mkubwa, lazima azungumzwe kwa namna yoyote,
Elie Mpanzu ni mchezaji mkubwa.
na ndio maana yuko Simba.
Au Yanga waliweka nia kumpata Elie Mpanzu.
Mchezaji mkubwa lazima atakiwe na kila timu. Mchezaji mzuri lazima atakiwe na kila timu. Na ndio maana kelele zilikuwa nyingi sana, na kuna watu walituhakikishia iwe jua iwe mvua, Elie Mpanzu atacheza.
Anacheza Yanga. Waliongea. Kiko wapi sasa?
Kawaulize,
Neno moja kwa Ally Kamwe ambaye pia alianikiza kuhusiana na Elie Mpanzu Kibisawala.
ni rafiki yangu na ni mtu ambaye namuamini sana kwenye utendaji wake wa kazi. Sina comment kwenye hilo.
Uwezo ukamwambia chochote kuhusiana na Elie Mpanzu kusalia Simba?
Sina comment kwenye hilo.
Kuhusu Ally Kamwe?
Ni rafiki yangu na ni mtu ambaye namuamini sana. Sina comment kwenye hilo.
Dosa bana, acha masiara.
Yes.
Alikana kwa
Zipo sehemu naweza nikamzungumza Ally Kamwe, lakini sio kwenye hilo.
ila zipo sehemu ambazo unaweza ukamzungumza.
Zipo sehemu. Zipo sehemu, yes.
Kwa hiyo unawaambia nini mashabiki wa Simba Dosa kama wewe ujua kumbakiza Elie Mpanzu?
Mashabiki wa Simba wanachotakiwa kukifanya ni kwa kushukuru viongozi wao na kuunga mkono viongozi wao. Sifa ya timu kuwa bingwa lazima ibakishe wachezaji wakubwa. Lazima isajili wachezaji wazuri. Na hilo ndani ya Simba tumeliona, licha ya usajili mkubwa waliofanya dirisha dogo, lakini pia tumeona wamekwenda kuboresha usajili wa Elie Mpanzu. Kwa hiyo ni dhahiri shairi kuna namna Simba wanahitaji kitu mwisho wa msimu. Kwa hiyo la kuambia mashabiki wa Simba, Mwenyezi Mungu anasema istainu bisabiri wa salati, waendelee kusubiri.
Na mapema tu tayari ameongeza kandarasi Yusuf Kagoma, Lucien Delok na Elie Mpanzu Kibisawala. Watatu hao unakumbuka?
Ndio sifa timu kubwa.
Bana sawa, tuachane na hilo tuhamie wananchi Young Africans. Taarifa za ndani zinaeleza ni muda wowote kuanzia sasa Pedro huenda akafungashiwa vilago.
Pedro kuifundisha Yanga ni sawasawa gari bovu kuvutwa na dereva, kuendeshwa na dereva mbovu.
Pedro kufundisha Young Africans.
Ni sawasawa gari bovu kuendeshwa na dereva mbovu. Mimi binafsi sina imani naye, na nisifiche, sina imani naye. Na ili niseme kabisa Singano, kama Pedro ataendelea kuwa kocha wa Yanga, mimi nitahama.
Bana, hebu acha masiala bana.
Serious kabisa.
Yaani huyu Pedro akiendelea kusalia Young Africans,
Kama akiendelea kuwa kocha wa Yanga, mimi nitahama.
unahama timu.
Mimi nitahama.
Unahama timu.
Mimi nitahama.
Ni kama umechukizwa na upendezi kabisa.
Singano sio maisha yetu. Kila siku nakwambia sisi maisha ya sare hatujayazoea. Tunafahamu kwamba sare kila timu inahitajika kupata, lakini sio sisi. Leo baadhi ya mainfluencer wa Yanga wametengenezwa kwenye propaganda kulikashifu shirikisho la soka Tanzania TFF, wa kuikashifu bodi ya ligi. Lakini unaweza kuuliza hawa hawa mainfluencer, kile kinachofanyika dhidi ya Mtibwa, je, ni bodi ya ligi? Kile kilichofanyika dhidi ya Tereni ni bodi ya ligi? Jibu ni hapana. Jibu ni kocha.
Ondoa kocha, lete kocha, na asilete tu kocha, aletwe kocha mwenye falsafa na timu yetu, si ndio? Aletwe kocha ambaye anajua namna Pacome anavyocheza, namna nani Okello anavyofanyaje, anavyocheza. Sio kwa sababu ni kocha ukaenda kule ukaenda kumchukua matatu ukatuambia huyu ni kocha. Hapana, hatuwezi kukubali. Aletwe kocha ambaye anajua vizuri falsafa ya klabu ya Yanga, anajua vizuri mahitaji ya klabu ya Yanga, lakini pia vile vile awe anajua nini mashabiki na wanachama wa Yanga wanahitaji kwenye kipindi hiki. Tunamng'ang'ania Pedro, kubwa lipi alilotufanyia?
Eh?
Lipi?
Huoni mchango wake kwenye timu ya Young Africans?
Upi? Mtajie.
Kuiongoza timu kufika nafasi ya kwanza mpaka hivi sasa kushika nafasi ya kwanza.
Ile pale hata kocha angekuwepo mzee wa Kilinge pia isimpe pale pale. Yes.
Kwa maana Pedro mchango wake ni mdogo sana.
Upi Singano? Sisi tumeanza kupata sare na National kabla yeye. Tumecheza mechi 7, mechi 6 mfululizo na Simba tunamfunga. Yeye ndo kaja kutupa sare, nendo kujifanya tumeshambuliwa na Simba. Leo unatoka kwa sababu wewe una nani unawatetea, unamtetea. Mimi sikubali. Singano, mimi sio shabiki tu. Mimi sio mwanachama tu, mimi ni mkereketwa. Najua maumivu ninayopata kuhusiana na sare ya klabu. Kocha huyu akiendelea, mimi naama.
Unahama timu.
Naama.
Kwa nini unapomlaumu kocha usiangalie na sajili ambazo mmezifanya kwanza?
Swala la usajili sisi
Pengine huenda ndio zinamwangusha Pedro.
tumeshasema moja, usajili tuliokosea ni kumleta Pedro.
Ni moja mlipofeli hapo. Si wachezaji huenda ndio wakawa wanamwangusha uwanjani.
Moja ni Pedro, pili wachezaji. Yaani ukitafuta timu ambayo imefeli kwenye usajili msimu huu ni Yanga inaongoza msimu huu.
Msimu huu. Timu zote ambazo zinashiriki.
Na ndio ukitafuta timu ambayo imeacha wachezaji wengi kwenye muda mfupi ni Yanga msimu huu. Wewe Mavala, umenielewa? Sisi tunaumia. Yanga tumeleta kwa nani, Ecua yupo, Dumbia yupo, Conte yupo, yule nani Tembo yupo, nani yule Boeli yupo.
Hayupo.
Bobo Boeli.
Lakini watu hawaoni haya.
Wataona, asokuwa na macho wataona. Brother, tumecheza kwa mafanikio makubwa. Leo timu imejigawagawa. Na Singano, siache nikasema mambo ambayo sitaki kusema.
Nini tena Dosa?
Niache.
Eh? Timu ijigawa na nini tena? Ni kama machozi yanakutoka hivi Dosa.
Timu imejigawa, ndani ya uongozi watu wamejigawa.
Uongozi.
Ndani ya mashabiki watu wamejigawa, ndani ya matai watu wamejigawa.
Ni kama Yanga inakutoa machozi sasa. Pole sana ndugu yangu. Eh?
Futa chozi, futa machozi Dosa.
Dosa ni kama
Leo ndani ya nafasi ya rais kuna rais mwingine anagombania.
pale pale.
Ndani ya wajumbe kuna wajumbe wengine wanataka nafasi. Ndani ya mainfluencer kuna mainfluencer wengine wanataka nafasi.
Timu haieleweki.
Yupo mtu sitaki kumtaja, ameamua kuichafua timu.
Kwa Yanga anaichafua.
Yupo mtu, yes, ameamua kuiharibu timu. Na kama wasipokuwa makini
Kubwa kubwa.
Kama
Pole sana ndugu yangu. Pole sana.
Dosa umesema ndani ya nafasi ya mwenyekiti kuna mwenyekiti anagombea.
yupo na huyo mtu anamwaga noti kila tawi.
Mama,
Wajumbe wanapigana vikumbo huko kwa wazee wa vilinge huko. Wewe una hiyo.
Sina hiyo mimi.
vita ndani kwa ndani.
Tena hakuna vita mbaya kama vita yenyewe kwa wenyewe.
Namalizana.
Baada ya mvurugano wa Simba sasa mmehamia kwenu Young Africans Dosa.
Mungu apishe mbali tusifike kama kule.
Jasusi anasemaje jasusi?
Sasa ni kama unaonekana kuwa na uchungu sana. Pengine nini ambacho zaidi kinakupa uchungu?
Naipenda timu.
Wewe kweli unaipenda Young Africans wewe?
Timu yangu.
Unaipenda kweli? Sababu comment nyingi unaonekana wewe ni chawa, ndio maana ninashangaa wanavyosema kwamba unaipenda Young Africans.
Ndoto yangu. Hakuna dunia ilomkubali sema kweli. Hakuna dunia hiyo.
Lakini kama wanaamini mimi ni chawa, si ndio? Kama wanaamini mimi natumika, si ndio? Waulize wao, kocha anafaa au hafai?
Tuwaulize hivi sasa bana.
Wameanza kumkataa.
Waulize. Mimi nipo kwa ajili ya kuipambania klabu ikue, klabu ikae kwenye mafanikio. Hawa mashabiki ambao wanasema mimi ni chawa, ipo siku wallahi watakuja kunishukuru mimi.
Tunakushukuru.
Na sio mbali,
Nyakati zina
sio mbali. Kesho na kesho kutwa Pedro atakapokuwa ameondoka, wale wote watakaoshangilia wote watakuwa wameniunga mkono mimi.
Kwamba ulizungumza, ulisema Dossa.
Tunawapa siku 10 za mapumziko kama walivyodai, waje na tathmini ambayo kama wananchi itatunufaisha, waje na tathmini ambayo kila mwana Yanga ataifurahia. Na moja tathmini tunaisubiri kama sisi wana Yanga ni kuondokana na nani? Na kocha.
Miongoni mwa taarifa ambayo unaisubiria, kwa sababu hata Haji Manara nimeona pia ni kama afurahishwi na Pedro, kama ulifuatilia na ukaona kile ambacho amekiandika.
Wamechelewa kusema hao. Nyota njema kwangu iliona alfajiri, kocha yule hafai. Kocha anaamini asifungwe kuliko yeye kufunga. Kocha anakwenda kucheza na Mtibwa, Mtibwa, Mtibwa. Tunaomba mpira uishe. It's not fair. Tunacheza na TRA jana, mwenzetu Simba kampiga chuma tatu kama kasimama. Halafu kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wanasema Simba kanunua, kanunua. Hivi kweli kabisa mashabiki wa Yanga wanasema Simba kanunua?
Unashinda kusifu ubora wa Simba.
Wakati tumekutana nao sisi si refa tu alitunusuru.
Tumalize na hili. Diarra, golikipa mkubwa, hupaswi kufanya mambo ya kitoto. Tunaweza tukatumia hiyo kauli. Diarra hivi sasa taarifa inayosubiriwa ni kamati ya masaa 72.
Diarra amenikumbusha enzi za kina Balotelli. Diarra na Balotelli hawana tofauti wowote. Na mimi sijapata bahati ya kuwa kiongozi wa Yanga, lakini mimi ningekuwa mtu wa nidhamu wa kwanza kumfungia Diarra.
Wewe mwenyewe.
Diarra amefanya jambo ambalo sio la kiungwana. Hivi Diarra, sawa, tunamtetea Diarra. Diarra amekwenda kuamuliwa na kapteni wa timu Bakari Mwamnyeto, si ndio? Dhamana amepewa na kocha, dhamana amepewa na viongozi kuwasimamia wachezaji wenzake.
Lakini
Diarra anashindwa kukubali. Diarra anaamuliwa na kocha, anashindwa kukubali. Diarra anafuatwa na meneja wa timu, hataki kukubali. Diarra anamsubiri klabu aje mpaka pale ndo amuindue. Kuna nini kati ya Diarra na rais? Ina maana tuchukulie kwamba ingekuwa rais wa klabu pale hayupo,
ingekuwaje?
ametutia doa.
Diarra
Ametutia doa.
na akifungiwa itakuwa ni pigo kwa Young Africans.
Tuna makipa wengi. Tuna makipa wengi. Lakini kwa alichokifanya hakikubaliki kwenye mpira wa miguu. Na sio tu kwa Diarra, kwa mchezaji mwingine yoyote. Mchezaji unaonyesha dole la kati.
Ishara mbovu, utovu wa nidhamu.
Kaonyesha waandishi. Wewe ulikuwepo?
Mimi sikuwepo.
Wewe Mavara ulikuwepo ile dole lilipoonyeshwa?
Tusubirie taarifa tu kwa umma kutoka bodi ya ligi.
Washamaliza bodi ya ligi.
Tayari.
Washamaliza. Mchezaji ajengwi kwa ubora tu, mchezaji anajengwa na discipline, nidhamu. Diarra amekosa nidhamu, ana nafasi ya kuadhibiwa.
Wanasema mfia timu, yani kwamba Diarra anaipenda Yanga sana.
Diarra sio Yanga, tusidanganyane.
Ndio maana yote haya yanatokea kwa sababu
Diarra ni mtumishi wa Yanga, leo tupo naye, kesho tuko naye.
wao ambao wanasema kwamba anaipenda sana Yanga, ndio maana haya yote yanatokea. Kama mfia timu.
Maoni yao. Lakini mimi ninachoamini, Diarra ni mwajiriwa, leo tupo naye, kesho hatupo naye. Ni lazima zingatie nidhamu ya klabu, ni lazima zingatie nidhamu ya wachezaji wenzake.
Bwana Dossa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.